Damage on the crops.
Na mtazamaji, ningependa utafakari kwa kina sana yaliyomo kwenye taarifa hii ambayo tunakuletea sasa hivi. Mwanamke wa miaka 36 na ambaye ni mama ya watoto wawili amekamatwa katika mtaa wa Baraka viungani mwa mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, baada ya kuwasimamisha watoto wake kuhudhuria shule akidai elimu ina mambo ya kishetani. Esther Njeri anadai kwamba elimu ya kweli iko kwenye Biblia na elimu ya kisasa ni dhihirisho la uovu wa dunia. Chifu wa kata ya Marura Patrick Mahinda alipashwa habari kutoka kwa wazee wa kijiji kuwa wanafunzi hao wawili hawakuwa wanaenda shuleni kutokana na imani ya mama yao. Njeri ambaye amelaani vikali elimu na kuwanyima wanawe haki ya kunufaika na elimu, amesomea taaluma ya biashara katika chuo kikuu.
Siwapeleki shule sababu nimejua ukweli that there is a true knowledge. The knowledge is the word of the Lord. Ni Yesu peke yake ndiye uzima, ndiye njia na ndiye kila kitu tunafaa kujua, na that is the knowledge, not any other knowledge that is called science. That is opposition to the word of the Lord. Education is evil. You go to James chapter 3, it tells you it's earthly, it's demonic. You go to 1 Timothy chapter 6, nakwambia ukweli, do not err from, do not confuse from the right faith.
Nilipata ripoti kutoka watu wa nyumba kumi, nikaelezewa ya kwamba kuna mama ambaye hajapeleka watoto wake shule kwa sababu ya msimamo wake wa imani. Nilipomwelezea kwamba msimamo wa serikali ni kwamba kila mtoto ni lazima awe shule, yeye alisema hawezi peleka watoto shule na kama tutapeleka yeye hayuko concerned. Mwenyewe amesoma, ako na degree ya BCom, yeye ni certified public accountant, alikuwa anafanya kazi Lewa Downs. Kwa hivyo sasa hii imani yake sasa tunaweza tu kuilinganisha na imani kama ile ya hawa watu wa Al-Shabaab, kwa sababu hakuna mtu fanatic wa Kikristo na fanatic wa hiyo ingine.
Mtazamaji, si kwamba namhukumu mama huyu kwa sababu ana sababu zake za kimsingi, lakini inakuwaje amesoma hadi chuo kikuu lakini anawakanya watoto wake kuendelea na masomo akisema kwamba masomo yana imani za kishetani? Inakuwaje mambo kama hayo? Tunarudi na mjadala kuhusiana na maadili na nidhamu katika shule za humo nchini na miongoni mwa watoto, tukikuuliza wewe binafsi, unadhani ni vipi maadili mema yanaweza kukuzwa miongoni mwa watoto na ni vipi nidhamu inaweza kurejeshwa shuleni? Leo tuko naye Jacqueline Onyango ambaye ni naibu afisa mkuu wa taasisi ya